Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Of course ndio channel ambayo nakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, ni mwezi wa Ramadhani, tushashika Ramadhani, mwezi ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na gamu na ushafika. Naam, na umeanza basi na mbwembwe ikiwemo vimbwanga fulani ambavyo vimekuwa kule Mombasa, Kenya, ambapo kuna viongozi wa UDA ambao ni coordinator ikiwemo Samir na Millie Odinga ambao wanasema ya kuwa basi ujio wa rais Mombasa County basi wao wametengwa, japokuwa wao ni watu wa UDA lakini wametengwa. Rais inasemekana alichukuliwa tu na Joho na kuzungushwa hapa na pale, na ambapo Joho tunajua alitoka katika chama kile cha ODM, hayuko kwa UDA, ambapo viongozi hao wamelia ya kuwa basi wanataka pia wao wapewe nafasi wakae na rais, waongee na rais, waelezee matakwa yao na ili waweze kusikizwa na sio kuja Mombasa tu na kushikwa na viongozi fulani. Hii hapa video nimekuwekea ya viongozi hao wa UDA wakiongea kutoka kule Mombasa. Make sure kabla hujamaliza kutizama basi uweze kusubscribe ndio uwe wa kwanza kuangalia video zetu zingine.
Ishu ya UDA tunaona Mombasa kama ya kanyagwa, kama ya fifia, UDA ipotezwe. Mimi kama kiongozi wa UDA Mombasa County tukishirikiana na Samir hatutakubali hilo swala. Mimi kitu nitamwambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wewe kama CS wa Kenya nzima na wewe ulichaguliwa kwa sababu ya serikali ya broad base na umewekwa hapa Mombasa County utusaidie kama wananchi wa Mombasa. Ikiwa Mheshimiwa Ruto atakuja hapa Mombasa, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wacha ubaguzi. Sisi pia tuko ndani ya UDA na tuko na kura. Tumempatia Ruto kura 44% kwa sababu tuko na nguvu zetu na tuko na uchungu. Na ikiwa mtatutenga, hakuna mahali ni Mombasa County ati kwa kuna kura itapelekwa na mwanasiasa. Mwanasiasa wanaungana wao kwa matakwa yao, hawaungani kwa matakwa ya mwananchi. Na wananchi wamekasirika, mtazunguka na Mheshimiwa Ruto kila mahali. Watu wana mapenzi na Mheshimiwa Ruto watakuja, lakini wembe ni ule ule. Usidanganywe na mtu ukaambiwa ati utapewa kura kwa sababu wewe uko ndani ya serikali ya broad base. Tutaangalia matendo yako, kazi yako, wajali vipi mwananchi na unamtetea mwananchi vipi, ndio tutakupatia kura.
Najua tuko katika era ya broad based, lakini najua kwa ODM ni bread based. Na sisi hapa wanatuseclude kabisa. Sisi tunataka tu kukumbushana. Sisi tukikusupport pia tulikuwa na mahitaji yetu. Kuna mambo mengi sana wanafanya ambayo yana manufaa kwa jamii, lakini ni sisi tukukumbushe kwa sababu sisi ndio tulikumbatia manifesto ya UDA. Hawa watu wengine mpaka sisi ndio tuwafundishe. So mimi naomba, tunataka audience na wewe Mr. President. Huu ni mwaka wa pili na nusu tangu uingie katika urais na hatujawahi kukaa na wewe tuka exchange notes, tukakwambia pia sisi tuna feelings hizi na hizi na hizi.
Yes. Tumeona umeshikana mkono na Raila Amolo Odinga. Tumefurahia muungano huo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa pati ya chama cha UDA, na ule muungano uliouleta wewe sisi hatutaupinga, tutaufurahia. Tunasema tuko tayari kufanya kazi na wenzetu, lakini tunasema huu muungano uwe ni muungano wa service delivery kwa mwananchi, sio muungano wa watu kushirikiana kuchagua wizara au kuchagua ma PS au nafasi za kazi za wao kama viongozi walioungana na wewe. Kwa hivyo ikiwa wameungana na serikali yako, waweze kutusaidia kufanya service delivery ya serikali yako ili tuache kunyoshewa kidole na wapinzani wetu.
Bwana Rais, umetoa kweli pesa na ukachagua viongozi wasimamie, lakini nakwambia kweli viongozi hawa hawatafanya kazi yako, na ukilala pesa zitakwenda. Husisha wananchi mashinani. Huwezi kuimaliza rais na hao unaozunguka nao. Hao wote ni wanyakuzi wa ardhi, watu wamenyang'anya ardhi hapa Mombasa. Tunawajua moja mmoja katika hao wabunge walioko hapa. Kwa hivyo hatuna imani na hao wabunge uliosema wao wasimamie. Tunataka, hatusemi wafukuzwe, lakini ipanuliwe, tuongezee viongozi wengine. Tuna wazee wa mitaa, tuna machifu, tuna assistant chifu.
Mimi nataka kuwa very brief and direct to Abdulswamad, Governor Mombasa, Ali Hassan Joho na Ruto mwenyewe president wetu. Ijapokuwa tunakubali uhusiano wa UDA na ODM, president akija hapa lazima watu wa ODM, wa UDA wahusishwe. Hii kasumba ya ODM kuonyesha kwamba wao ndio wanasimamia progress za president bila kuhusisha, na tulikuwa na structures hapa. Tuna chairman Samir, ni lazima Ali Hassan Joho, Abdulswamad, President akija hapa ahusishe chairman wetu, we had tuko na structures yetu, ili naye pia ajulisha watu wa UDA tushiriki katika ile mikutano ya program.